Asalamu alaikum mpenzi mfuatiliaji wa Bin Haji Online TV. Leo tuko na mgeni wetu hapa Bwana Haji Sunday Manara, shabiki na kiongozi wa Yanga. Bwana Haji, kirasmi sasa tunaona umeamua kuachana na tajiri Mo na umeamua kuhamia kwenye timu ya Yanga. Bwana Haji, umeamua kuachana na Simba moja kwa moja. Hebu hili tuambie unalizungumziaje?
Unaacha Simba kwa mwenyekiti Mohamed, nitakuwa siwatendei haki wana Simba, lakini na siitendei haki nafsi yangu.
Sawa, lakini Bwana Haji, ni juzi tu ulitoka kutueleza kuhusu kuachana na Simba na ukatueleza kwamba wewe ulikuwa ni Yanga tangu utotoni kwako. Leo hii unarudi unatuambia kwamba hautoweza kuachana na Simba. Hebu tuwekee sawa juu ya hili.
Tuendelee kufanya kazi na Simba.
Okay. Sasa Bwana Haji, baadhi ya Watanzania na Watanzania walio wengi wanazungumzia kuhusu Simba kubebwa kwenye ligi kuu ya NBC. Wewe unasemaje?
Watanzania sio wengi tunaofahamu mpira katika nadhari kama hizo.
Ni sawa, ila kitakwimu nikiangalia kuhusu game za Simba na Yanga, nikiangalia kunako gemu ya Simba na Dodoma Jiji pale Dar es Salaam, na nikiangalia kama gemu ya Yanga na Namungo, Yanga walipotoka Dar es Salaam kuifuata Namungo, ni kama kwamba Simba kwenye gemu ya Dodoma Jiji wamebeba na Yanga wameshinda kihalali gemu ya Namungo. Hapa vipi Bwana Haji?
Wewe katika nafsi yako uliamini yale matokeo Yanga walistahili?
Ndiyo, kwa mimi niliona yale matokeo ni halali tu, mbona? Sema nyinyi wana Simba ni walalamishi sana kwenye matokeo ya NBC.
Wewe tulia kabisa, kaa kimya.
Okay. Sasa tukiachana na hilo, Bwana Haji, baadhi ya mashabiki na viongozi wa Yanga wanazungumzia kuhusu Yanga kwenda kuchukua ubingwa wa mwaka 2021-22. Wewe unasemaje?
Yaani swala la Simba kuchukua ubingwa halihitaji akili nyingi kujua tutakwenda kuchukua ubingwa, tutakwenda kuchukua ubingwa, no doubt about it. Sisi tuna muda huwa tunawaacha wenzetu wanakaa, wanajinafasi, wanatamba, wanasema, wanaringa, wanajikwega, alafu baadaye wenyewe nafasi yetu tunakwenda tunaichukua. Kwa hiyo definitely tutakwenda kuchukua ubingwa wetu, hakuna jambo lingine.
Basi kwa maana hiyo Haji, unamaanisha kwamba kwa maelezo hayo kweli wewe bado ni Simba damu. Hebu tukumbushe jinsi ulivyosherehesha wana Simba pale kwa Mkapa siku ya Simba Day.